Awali yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mheshimiwa DC kwa kutuamsha salama, kufika pamoja, kuanza mazoezi pamoja, na unaona kila mtu leo amepima na ameona pumzi yake inaishia wapi, ama sivyo? Kama ulitembea ukafika pale ndio pumzi yako inapoishia. Kwa hiyo natakiwa uongeze spidi zaidi, kujifua zaidi, ili utakapokwenda kwenye jogging ya pili basi uweze kumaliza kama alivyomaliza Mheshimiwa DC wetu hapa. Mheshimiwa Kimea alijipanga, naona katembea katembea, lakini pumzi kakata, lakini pumzi imekata ikiwa karibu nasikia kabisa kituo cha mwisho. Ni jambo la faraja, ni jambo zuri sana kwa wanakorogwe kukusanyika pamoja na kuwa wamoja, na kupitia hili tumeweza kupima afya, kucheki afya zetu na kufanya mazoezi mazuri kabisa. Mheshimiwa Mbunge, nikushukuru sana, nikupongeze sana kwa kuandaa tamasha hili, na nafikiri itakuwa endelevu. Leo ilikuwa ni uzinduzi mpaka hapo tutakuelekea katika uchaguzi wetu wa serikali za mitaa na chaguzi kuu hapo mwaka 2025. Nipende kusema kauli mbiu ya jogging hii ilikuwa ni kuhamasisha uandikishaji wa zoezi la serikali za mitaa. Uchaguzi unatarajiwa kufanyika mwezi Novemba tarehe 27 kwa mujibu wa ratiba ya tume, lakini nafahamu sote zoezi kamili la uandikishaji litaanza kuanzia tarehe 11 mpaka 20 Oktoba na itakuwa kwa siku 10. Hivyo wananchi na wana mazoezi wote tujitokeze kwa wingi kujiandikisha ili tuweze kupata viongozi bora na sio bora viongozi, na bila kusahau viongozi wote bora huwa wanatoka Chama cha Mapinduzi. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Jogging ambayo jogging hii ilikuwa ina lengo ya kuwakutanisha watu wa Korogwe wote kwa pamoja. Madhumuni namba moja ni kufanya mazoezi ya viungo, kuimarisha afya, lakini jogging hii, zoezi hili lilikuwa na lengo kuu moja la kuhamasisha wananchi na wakazi wote wa halmashauri ya Korogwe mji kujiandikisha kwenye daftari la kudumu la wapiga kura ambao litafanyika mwezi Oktoba. Zoezi hilo litafanyika mwezi Oktoba, lakini pia kuhamasisha wananchi wote kushiriki kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa ambao utafanyika tarehe 27 Novemba mwaka huu. Kwa hiyo hiyo ndio dhumuni kubwa la kuandaa jogging hii, na nashukuru Mungu na nashukuru wakazi wa Korogwe kwa kuitikia wito huo, na kweli wamekuja wengi wengi sana, na tumeweza kuzunguka karibu mji mzima kwa kukimbia, kufanya jogging, na watu wameelewa kabisa nia ya jogging hii, kuhamasisha watu wote wa Korogwe wakajiandikisha, lakini wakashiriki kwenye kuchagua na kuchaguliwa kwenye uchaguzi ujao wa serikali za mitaa ambao utafanyika mwezi wa 11.
Kwanza kabisa nipende kumpongeza Mheshimiwa mbunge aliyeandaa jambo hili na lengo zima likiwa kwanza kuhamasisha wananchi wote kuanzia miaka 18 waweze kujiandikisha kwenye daftari la mpiga kura ili tuweze kuhakikisha kwamba watu wote wenye sifa za kupiga kura wawe wamejiandikisha kwenye hili daftari. Jambo hili litaenda kutusaidia kuweza kushiriki kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji, lakini pia kwa mwaka ujao litatusaidia pia kuendeleza kuhakikisha kwamba tunachagua wabunge na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Hassani, Dr. Samia Suluhu Hassan. Ili tuweze kufanya hivyo ni lazima tuhakikishe tumejiandikisha, na ushindi tutakaompa, zawadi pekee tutakayompa Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba tumempa kura zote katika wilaya yetu ya Korogwe na katika mkoa wetu wa Tanga. Lakini naomba nizungumze jambo moja ambalo pia linaendelea kwenye viwanja hivi. Hawa walioandaa tamasha linaloendelea hapa la kutumia nishati safi kwenye nyama choma, hii pia ni ajenda ya nchi, ni ajenda ya Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba tunatunza mazingira. Mimi niweze kudeclare interest, mimi ni mdau wa mazingira, mimi ni mhifadhi. Kwa hiyo hili jambo linalofanyika, niwapongeze sana waandalizi mlioandaa tamasha hili. Tuendelee kuwahimiza na kuhamasisha wananchi wote kutumia nishati safi. Kwanza inaturahisishia kuweza kupata huduma kiurahisi, lakini pia kwa namna hiyo tutakuwa tunatunza mazingira yetu, hasa miti. Tukitunza miti tunatunza vyanzo vya maji. Tukitunza vyanzo vya maji tunapata maji ya kutosha, maji safi salama kwa ajili ya matumizi ya wananchi na kuboresha afya za wananchi. Kwa hiyo nipende kuwaasa na kuwaomba wadau wote tuendelee kutumia nishati safi katika kupikia, lakini na huduma mbalimbali kama hizi zinazoendelea hapa za nyama choma. Baada ya kusema hayo, nipende kukupongeza sana Mheshimiwa Mbunge na waratibu wako wote pamoja na ushiriki wa Chama cha Mapinduzi. Hili ni jambo jema na nadhani kama ulivyosema mashindano haya yaendelee kwenye sehemu mbalimbali, kwenye kata, kwenye vijiji, kwenye miji, kwenye mitaa, na kama ulivyosema litakuja tamasha la nguvu zaidi, na mimi nitakuwa niko tayari kushiriki utakapokuwa nimealikwa. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana.